Mheshimiwa wetu Mangale Kipromodo alikuwa na support wasanii. Labda umewasilisha kazi yako kwa mheshimiwa ili pia naye akitaka anapo support yao wasanii pia kupatie kazi.
Hapo nishawahi shiriki. Nishawahi fanya kama kazi mbili tatu Za kwake.
Za kwake. Akalipa yeye. Na labda walisemaji baada, maana naona kazi iko smart kabisa kuliko kutoa mtu nje ya Lungalunga. Na bado tuna producer ambaye yuko Lungalunga ambaye anaweza fanya kazi mzuri ikapendeza pia wasanii wakainuka na wakasonga mbele.
Hapo kidogo kulikuwa na changamoto kwa sababu hakujua kuwa huku kuna
Kuna producer ambaye anaweza fanya hiyo kazi. Bwana Mangale mahali ulipo, kuna producer Lungalunga ambaye anafanya kazi ya production. Kwa hivyo unaweza patia kijana kazi ili pia naye asaidike. Yuko ndani ya Lungalunga ambayo katika ni bunge lako, ukimsupport pia naye atasikia raha kabisa. Na ina imani ulipiga kazi mbili za wasanii ambao walilipwa na Mangale, si ndio?
Eh.
Na zilitoka vipi hizo kazi?
Kazi zilitoka vizuri.
Bado kazi ziko hapa?
Kazi ziko.
Hebu toa moja ndio wasikie. Ambao hiyo ni kazi ambayo ililipwa na Mheshimiwa Mangale Kipromodo, wapate kujua je, na kweli Mangale alisema ata support wasanii sana, ata support kabisa na amelipia. Amelipia vijana wengi kuenda studio kurekodi muziki na wakafanya kazi nzuri kabisa. Tunakuwa muziki ambao ni Mangale alilipa pesa. Mheshimiwa wetu ma MP.
Steve A. Hata pale Yesu walipoketi kwenye mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea faraghani, wakasema, Bwana, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini ishara ya kuja kwako duniani?
Hiyo ni kazi ya mheshimiwa, alilipa cash.
Yesu akajibu akasema, tazameni msitishwe, maana watakaokuja kwa jina langu ni wengi mno, ila ninyi msitishwe wala msiogope.
Bwana Mangale Kipromodo, MP Lungalunga. Labda ulipiga hiyo ni kazi ya kwanza ambayo ni gospel. Labda nyingine pia ni secular ama ni gospel.
Ni secular. Unajua sasa ilikuwa iko hivi. Ilikuwa si lazima eti umwimbie mheshimiwa. Ilikuwa nini?
Nyimbo ambayo unaweza fanya.
Nyimbo yoyote. Nyimbo yoyote.
Mheshimiwa alisupport vijana wengi sana kwenda studio kimuziki.
Umenizika mwili ningali mzima, umenimwagilia maji na tetema, nifanyie basi uhafifu, uyakubali yangu madhaifu, papo napo kidonda hapa jikofu.
Mtazamaji, kazi iko safi kabisa. Mimi nishaingia hapa nikafanya kazi.